Hapakuwepo mambo ya klabu. Jana wa Tanzania wameonyesha uzalendo wa kweli. Ndio maana nasema kwa dhati, hongereni sana wa Tanzania. Vyombo vya habari kila mmoja walikuwa wanahamasisha Utanzania, mataxi driver wa nani wa kwenye, yani you can see the feeling ya Utanzania. Taifa letu linatakiwa kwenda hivyo. Tukifanya hivyo katika mambo yote, Tanzania tutafika mbali sana. Tutafika mbali sana. Taifa hili ni taifa kubwa, ila tunaogopa sisi wenyewe kujitambua kwamba hili ni taifa kubwa. Taifa hili linaweza katika mambo yote. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mmeonyesha uzalendo wa kweli, na ndugu wachezaji na Taifa Star, mmetutoa aibu. Hongereni, hongereni sana. Na kwa namna hiyo napenda niwapongeze kamati iliyokuwa inaongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Umefanya kazi nzuri sana na kamati yako. Hongereni sana. Napenda pia nipongeze vyama vya mchezo Tanzania pamoja na TFF, wizara, Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya kumtuma amefanya hilo leo. Sasa mmenifungua moyo wangu tena. Na niwapongeze pia ndugu Hassan. Sikutegemea kama na mwili mdogo mdogo kama wangu. Inawezekana mimi naweza nikawa bondia nikifunzwa vizuri. Kamtwanga yule jamaa mpaka akainama chini, inafurahisha. Mimi napenda kuhakikishia vyama vyote vya michezo, serikali ninayoiongoza sana. Nilikuwa namuona ndugu Tenga anachomekea chomekea, naibu waziri akachomekea chomekea, rais pale akachomekea chomekea, kwamba kuna mashindano makubwa ya Afrika yanafanyika hapa, na nikaona mwelekeo ni kule kule kuombaomba hela, ingawaje mimi sikuuliza na wala sikutaka kuuliza kwamba kama jana mlikata tiketi nyingi, kapasiti ya humo ndani ni watu 63,000 na zaidi ya nusu walikuwa nje, nao walikata tiketi, zimekusanywa kiasi gani? Sikuuliza hilo na wala siulizi. Na je, hizo zingine zimeenda kwenye akaunti gani? Wala siulizi. Ingawaje pia hata ukienda uwanjani pale kuna mambo mengi hayajafanyika vizuri, ukarabati hauko vizuri. Mtu wa kawaida angeweza akajiuliza hizo percentage zinazokatwa kwa ajili ya uwanja zinatumika kufanya nini? Je, wizara inafanya nini? Je, viongozi wa wizara hawaendagi pale kwenye uwanja na kuona? Napo wanataka waundiwe kamati. Hayo ni maswali ambayo nina uhakika Watanzania wenzangu wa kawaida wanaweza kujiuliza. Lakini pia Watanzania wanaweza wakajiuliza katika maswali ya kawaida tu. 63 au hata 70. Kama watu wengi walikatishwa tiketi, tiketi za Tanzania huwa hazina limiti. Je, swala la security wameliangaliaje watu wa wizara? Je, Je, kama watu 200,000 wangeingia mle ndani na uwanja kapasiti yake ni 63, je, kama ungecollapse watu wangapi wangekufa? Je, wizara, vyombo vyetu vya ulinzi na nini vinalionaje hili? Yako maswali mengi ambayo yana changamoto ambazo tunatakiwa kuzifanya. Sasa tunaweza tukawa tunashangilia mashindano ya AFCON ya under 17 yanafanyika hapa, lakini tumejiandaa namna gani? Napongeza TFF kwa kuanza kupata zile fedha ambazo zilikuwa zimekataliwa za wale waliokuwa wanatumia vibaya matumizi ya fedha hizi. Ni mwelekeo mzuri. Sasa tupanue huo mwelekeo. Je, fedha hizo ambazo zimeanza kuja tunazipanga katika right track ya matumizi ili kusudi ziweze kuleta impact kwa sasa? Je, makusanyo yetu tunayoyapata yanawasaidiaje wachezaji? Impact kwa wachezaji, wanafaidikaje na jasho lao? Haya ni masuala ya msingi. Nimefurahi kwamba kuna wachezaji wengi sasa wanacheza nje, kwa sababu mchezo ni biashara. Lakini michezo hii inaleta sifa kwa taifa letu. Imagine jana walivyokuwa wanatangaza Tanzania, Super Sports, TV mbalimbali. Unafikiri Tanzania, neno Tanzania limezungumzwa mara maelfu ngapi? Kama golikipa yule namba 1 katika Afrika mrefu yule Onyango amelambishwa tatu akawa anakuta mpira haupo. Heshima kama taifa imepanda kiasi gani? Je, watu waliotoka maeneo mbalimbali mikoani kuja kuangalia mpira kwa jiji la Dar es Salaam limefaidishaje wananchi walioko pale? Je, tutakapokuwa tunaingia kwenye mashindano haya ya under 17, naambiwa na Queen nao watashinda, wale watakao kuja kutembelea Tanzania, ninajua moja ni utalii wa kutosha katika nchi yetu. Wengine watakuja kuchagua wachezaji wazuri. Haya kwangu mimi ninaamini ni maswali muhimu na mengine mengi mnayo ninyi, ambayo sisi kama serikali, wizara na vyama mbalimbali vya michezo vinatakiwa kujiuliza na kuyatafutia solution. Bado tuna challenge nyingi, na challenge hizi lazima tuzikabili kujenga taifa lenye heshima. Watanzania wanataka kuona matokeo, na Watanzania wanapenda sana michezo. Wanaumiaga mno mnapofungwa. Sio mimi tu ninayeumia, kila Mtanzania huwa anaumia. Sasa ushindi huu uwe mwanzo sasa wa uendelezaji wa ushindi kama taifa. Ninatambua hatujawahi kuingia AFCON nyingine kwa zaidi ya miaka 39. The question should be why? Why? Kwa nini wakina Tino na wakina Tenga kwenye miaka ya 80 nafikiri, enzi za Nyerere, tuliingia kwenye mashindano hayo. Baada ya hapo hapana. Why? Hayo ndiyo maswali ya msingi tunatakiwa tujiulize. Kwa nini tunapoenda kwenye mashindano hata ya kukimbia tuko milioni 55, kwa nini sisi hatuchukui hizo nafasi za wakina Philbert Bayi? Why? Kwa nini tulipokuwa tukituma timu zetu za ngumi zingine zilikuwa mpaka zinahusika kwenye madawa ya kulevya? Why? Na ndio maana nampongeza sana kijana Hassan ambaye amekuwa akifanya mazoezi. Nimecheki historia yake, anafanyia mazoezi kwenye matairi ya gari kupiga ngumi zake mpaka mkono ukawa sugu vizuri. Mtu alipopigwa yule mzungu akalala chini, akalamba mchanga moja kwa moja pale. That's very good. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuuthamini Utanzania wetu, lakini tufocus mbele katika kupata ushindi. Hakuna taifa linalopenda kushindwa kila siku. Sasa nimesema leo nimefurahi na nimefurahi sana. Na mimi wala nitaendelea tu kufurahi kama timu zitakuwa zinashinda. Na Ikulu hapa hakuna vya Yanga na Simba, sisi wote ni Watanzania. Kwa hiyo ikishinda timu ya Manara watakuja, ikishinda ya Yanga itakuja, ikishinda Azam, ikishinda Kagera kama ilivyowachapa siku ile Simba watakuja, ikishinda ile timu ya chini kule ilivyowashinda Yanga, simu gani, Lipuli, ikawapiga moja, itakuja. Kwa hiyo kwa wachezaji hawa wa Taifa Star, kwa sababu mmenigusa, nimeamua niwape zawadi ndogo kwa niaba ya Watanzania. Mimi kama mimi sina chochote, lakini kwa sauti yangu kwa niaba ya Watanzania nimeguswa niwape zawadi ndogo. Na zawadi yenyewe kwa ninyi watu wa Taifa Star pamoja na ndugu Hassan pamoja na Tino ambaye amewakilisha hapa, na wewe mwenyekiti Tenga, tutawapatia viwanja vya kujenga nyumba wachezaji wote wa Taifa Star, ndugu Hassan pamoja na mwalimu wako, sijui yuko hapa. Hebu simama mwalimu bana. Ndio mwalimu, si ndio? Mwalimu yuko wapi? Basi ana bahati leo mwakilishi wa mwalimu. Sawa, hivyo pamoja na ndugu Tenga, Mheshimiwa Waziri Mkuu, usimamie upatikanaji wa viwanja katika eneo zuri kule Dodoma makao makuu, kila mmoja apate kiwanja chake, na ikaiwezekana tunaweza kutafuta eneo moja zuri. Tumeweza kuwapatia mabalozi viwanja, hatuwezi tukashindwa kuwapatia mabalozi wa taifa hili wanaotuwakilisha katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo nina uhakika mapato yenu mnayoyapata kidogo kidogo mtayatumia kuendeleza viwanja vile, ili siwe tena historia kwa watu walioyafanya makubwa kuwakilisha timu zetu za kitaifa. Wanapostaafu, miguu inapokataa kupiga mpira, maisha yao yawe ya ajabu. Kwa hiyo utamwelekeza mkurugenzi, kaa tu mheshimiwa, kwa kushirikiana na katibu mkuu Ikulu, mchukue idadi ya majina yao pamoja na Samatta ambaye ameondoka jana usiku, usimsahau. Hicho kidogo kimenifurahisha. Sasa ukishakipata hicho kiwanja, ukiamua kukiuza, shauri yako. Lakini nataka sisi kama serikali kwa niaba ya Watanzania, ile iwe shukrani yetu kwenu. Kwa maombi haya ya under 17 ya mashindano ambayo yamekuja jana, waziri mkuu amenipigia we, nikamwambia hakuna hela. Makamu wa rais akaniambia, nikasema hakuna hela, tunajengea standard gauge ambayo watapanda na hawa washindanaji na nini. Lakini kwa maneno yalivyozungumzwa hapa na raha niliyoipata jana ile na ahadi ya kwamba tukishinda michezo miwili tu tunaenda kushiriki kwenye kombe la dunia, na mimi nahisi hiyo michezo miwili inawezekana tukashinda, kwa sababu ni lazima tukubaliane, nikimwaga hela hapa na ni lazima mkamwage magoli kule. Kwa hiyo kwa ajili ya mashindano haya, kwa sababu yanafanyika katika nchi hii, najua pamoja na kwamba yametolewa fedha, lakini na sisi kama taifa ni lazima tutoe fedha. Tutatoa shilingi bilioni 1 angalau zisaidie katika maandalizi haya, tuone kadri tutakavyoenda. Ndugu zangu, leo nimewaita kwa ajili ya kuwapongeza. Haya mengine nimechomekea, lakini kikubwa ni pongezi, kwa sababu mumeipa heshima nchi yetu. Hata Mheshimiwa Rais wa TFF, ni TFF, si ndio? Tanzania Football Federation, si ndio? Mimi nakupongeza kwa sababu kwa mara ya kwanza ukiwa rais tumeweza kuingia AFCON. Basi iwe kwa mara ya kwanza ukiwa rais tuchukue kombe. Iwe waona jana, nasema kwa dhati tunaweza. Zile pasi zilikuwa pasi nzuri. Mimi sio mtangazaji kama yule mzee nani Kashasha, anaitwa nani mzee nani Kashasha lakini nilikuwa naiona zile pasi, unamwona kabisa mchezaji ameushika mpira anakabwa na watu kama watatu, lakini confidence anayo ya kuwaponyoka wote. Nilianza tu kuogopa walipoanza kupiga piga kurudisha nyuma, nikaona hapa yasije akapigwa ya haraka haraka, lakini kwa ujumla jana it was excellent sana. Mmeipa heshima nchi hii, mumetangaza jina la Tanzania. Nilikuwa nasoma kwenye mitandao, wengine wanasema kwa nini usitangaze kesho iwe siku ya kupumzika? Nikasema Watanzania na kupumzika jamani. Lakini ile inaonyesha dhana ya furaha ya Watanzania waliokuwa nayo. Kwa hiyo sikushangaa kuona wengine wamelewa, ndio raha yenyewe hiyo. Inawezekana wengine hawakulala hata nyumbani, wakasema walikuwa bado wanashangilia kule uwanjani. Ndiyo furaha, na Watanzania wanapenda furaha.
Wanapenda furaha katika wakati wa kufurahi. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri wa Michezo, na ndugu viongozi wote mlioko hapa na ndugu wachezaji na ndugu wa Tanzania, kwa niaba ya Watanzania wote wapenda michezo na kwa niaba ya Watanzania wote wanaopenda maendeleo kama taifa, tunawapongezeni sana, na ndio maana nimewaiteni hapa. Na katika kazi hizi najua palikuwepo na timu ya Makonda ambayo ilijulikana, lakini pamekuwa na timu nyingi sana ambazo zimefanya kazi hii ya kuhamasisha. Mimi nilikuwa naangalia hata kwenye vyombo vya habari vingine, nikitoa tu mfano, niliwaona watu wa Cloud TV, sio kwamba nawapendelea mno, lakini nimeona TBC, nimeona Channel 10, nimeona ITV, nimeona Azam TV, nimeona Star TV, nimeona Zanzibar TV na TV nyingine nyingi, siwezi nikazitaja. Wamefanya kazi kubwa sana katika kuhamasisha uzalendo. Uzalendo ndio utakaotuvusha. Umoja wetu ndio utatutoa kwenye makucha ya ubeberu. Niwaombe wa Tanzania, solidarity tuliyoionyesha katika mchezo huu wa jana tunatakiwa tuuonyeshe katika sekta nyingine pia. Pakiwa kuna swala la maendeleo, tushikamane hivyo hivyo. Pakiwa kuna swala la kushirikiana, tushirikiane hivyo hivyo. Umoja wetu ndiyo njia pekee itakayotuvusha taifa hili. Na mimi naamini umoja tulionao chini ya muasisi wetu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume, tutafanikiwa. Tutafanikiwa. Na tutafanikiwa kweli kweli. Jana imekuwa ni siku yetu kama taifa. Basi na siku zingine zinapokuja ziwe siku zetu pia. Na niwaombe vilabu mbalimbali, hasa cha Simba na Yanga, inapocheza Yanga ikiwakilisha taifa, wana Simba waishangilie pia Yanga. Inawezekana haya nayo ndiyo yanatuchelewesha. Na ndio maana siku moja nilianza kufikiria, kwa nini tusichukue timu tu yoyote kule, hata ya jeshi, wanapiga gwaride pale, unaambia mpira cheza, ili tuondoe hizi notion za mtu akifunga goli hata yuko Taifa Star anasema amefunga kwa sababu ni mtu wa Yanga. Akipiga chenga akaleteleza penalty akasema hii ni kwa sababu ni Simba. Hivi vinatuchelewesha. Niwaombe viongozi wa mpira, ninajua mna vilabu vyenu, hata wewe rais najua wewe ni chama gani. Vyama vyetu tunapokuwa viongozi tuviache, tusimamie ushindi wa taifa hili. Na niwaombe wachezaji huko tunakoenda, kama una mpira wako usiogope wewe ni Yanga, usiogope kumpasia Simba akafunga. Unarudisha nyuma kwa mtu mwingine kabisa.
Cheze kama mlivyocheza jana. Lakini mlivyocheza jana, nina uhakika mkiendelea katika spirit hiyo, wachezaji wengi watachukuliwa katika timu za kimataifa. Na hilo ndio ombi langu pia, kwa sababu mchezo ni biashara, na biashara hii tusiilazie damu. Kwa ndugu Hassan, umefanya kazi nzuri. Najua umepata changamoto nyingi, usingeweza kuzizungumza hapa, lakini ushujaa wako na uzalendo wako ndio umekufikisha hapa. Usikate tamaa. Nataka kukuthibitishia kama ulivyo mchezo wa ngumi, kama ilivyo michezo ya mpira, kama ilivyo michezo mingine, sisi kama serikali tutaendelea kuwapa support. Kwa timu ya Queen ninaikabidhi kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, nayo huko katika mashindano yao waweze wakafika mpaka huko mwisho. Sifahamu wameshafikia wapi au wameshaondolewa, bado wamo kwenye michezo chezo, bado wapo, si ndio? Au wameshapigwa, wameshaondoka? Wanacheza tarehe 5 mwezi unaokuja. Basi nakukabidhi wewe makamu, shida zao uangalie. Kwenye hii michezo mingine nayo kuja kuja, waziri mkuu utakuwa na communicate na wizara. Kwa wizara ya michezo sasa tutakuwa tunazungumza vizuri. Angalau mlipofikia hapa mmenifurahisha. Fikisha hizi message kwa Mheshimiwa Mwakyembe. Na leo nilimpigia, nafikiri alikuwa yuko njiani akienda kule. Nimefurahi. Ninataka waziri akiniambia tunashinda, tushinde kweli, sio tushindwe. Nafua nyamaze tu kwamba bana hapa tunapigwa tu na haka ka timu kadogo. Kwa hiyo mnaenda vizuri, yako mengi mnayafanya mazuri, endeleeni, tutaendelea kuwapa support. Ndugu zangu, nafikiri nimemaliza ya kuzungumza. Nimewakaribisha kuwashukuru, na shukrani zangu huwa ni ngumu, lakini leo zimetoka. Ninawakaribisha sana. Labda nimuombe Tino aje salimu kidogo hapa moto. So tulikuwa na Peter Tino, Peter Tino, Peter Tino. Karibu sana. Haya, salimu kidogo wenzako.
Habari zenu ndugu zangu. Michezo, michezo, kama mnavyoona mimi ni mwenzenu, mimi mchezaji mwenzenu, Peter Tino, niko mbele yenu hapa, nasimama kwa niaba ya wachezaji wenzangu ambao tuliopeleka timu hii Tanzania Lagos mwaka 1979. Niko hapa kwa niaba yao. Kwa hivyo nawapongezeni vijana wenzangu, wachezaji wetu, mmewatoa kimasomaso wa Tanzania. Tuko pamoja.
Sasa unakaa wapi? Unakaa wapi?
Nakaa Vingunguti.
Unafanya nini?
Sina shughuli ya kufanya.
Unashughulika na nini?
Niko dukani pale nauza vifaa vya michezo.
Unauza?
Nauza vifaa vya michezo. Vifaa vya michezo.
Ah, ndio unauza. Na nini?
Namsimamia mtu.
Kwa hiyo wewe huna capital nyingine.
Sina capital nyingine, kama ningepata capital ningefurahi sana.
Kama shilingi ngapi?
Kumfikiria tu Mheshimiwa Rais.
Haya bana.
Sijui nani. Kuna katibu hapa. Huyo nitafutie shilingi milioni 5, huyo mzee umpe aende nayo yeye akatafute mtaji wake. Jamani wana michezo, Tanzania oye! Taifa Star oye! Uzalendo oye! Ndugu zangu nawakaribisha sana. Kama halipo lingine basi karibuni hata tukale chakula pamoja. Na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante sana, tusimame wote tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Baada ya hotuba yako na maneno mazuri na ya faraja uliyoyatoa kwa wachezaji, kwa viongozi na kwa Watanzania wote, ratiba yetu itakayofuata sasa ni chakula, lakini kama utaridhia leo, kwa kuwa unaandika historia iliyosubiri kwa miaka 39, basi tungekuomba upige picha pamoja na wachezaji. Hawa ndio wachezaji ambao wanaandika historia baada ya miaka kama alipiga basi Mzee Nyerere, Mheshimiwa Nyerere hayati.